Watu ambao huwa hatima za watu wengine zimehifadhiwa ndani yao.
Amen. Yes.
Hatima yako haiko mahali popote.
Hapana.
Kuna mtu anayo.
Yupo.
Kuna mtu.
Yupo.
Kuna mtu anayo.
Yes. Yupo.
Leo kuna mawaziri ambao toka nchi hii ilipoumbwa hawakutegemea kama wanaweza kuja kuwa waziri.
Yes. Amen. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kupata urais,
Amen.
akawateua.
Yes.
Leo ni mawaziri.
Yes.
Unataka kuniambia hatima zao zilikuwa zimefichwa wapi? Ndani ya Mama Samia.
Amen.
Siku Mama Samia atakapopata tu urais, ndio sasa atawanyanyua.
Yes. Amina.
Manake bila huyu mama kwenda kwenye hatima yake, ina maana ni mama huyu alikuwa na hatima kubwa.
Hey. Amen.
Kwa hiyo na hawa watu wengine wote hatima zao zilifichwa ndani ya huyu mama.
Yes. Amen.
Huyu mama atakapofanikiwa, na wao wamefanya nini?
Yes.
Wamefanikiwa ndani ya hatima ya mama.
Amen.
Kwa kuna watu unawadharau, lakini siku atakapofanikiwa, inawezekana hatima zako ziko ndani yao.
Yes. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Hawaelewi.
Sante Baba kwa neno.